Katika jitihada ambazo zinalenga kupunguza gharama ya juu ya maisha, mcheshi nchini Kenya Eric Omondi hii leo ameandaa maandamano katikati ya jiji la Nairobi yaliyotamatikia katika majengo ya bunge. Omondi aliongoza vijana wenye misuli waliokuwa wamevalia kaptura nyeusi wakiwa na mabango yaliyoandikwa gharama kubwa ya maisha, gharama kubwa ya umeme, stima juu, ushuru juu, katika maandamano ambayo yalitishia kusimamisha shughuli nje ya majengo ya bunge. Hata hivyo, Omondi alikamatwa dakika chache baadaye. Katika kipindi cha kampeni, Rais William Samoei Ruto aliahidi kupea kipaumbele kutatua changamoto ya gharama ya juu ya maisha.
Wakenya wanahangaika, Wakenya wanaumia kwa sababu kila kitu imepanda, bei iko juu. Usafiri, chakula, mambo yote ambayo ni muhimu kwa Wakenya imepanda. Na nimeona leo Eric Omondi amekuwa na maandamano na si yeye peke yake, wengi wamelia, lakini nadhani pia serikali inaelewa wananchi wanaumia, lakini economy inasumbua dunia nzima, sio Kenya peke yake. Ingawa tulikuwa tumeahidiwa mambo mengi sana na rais wetu wakati wa elections. Alituahidi kwamba tukimpatia kura zetu mambo yatabadilika. Alisema akiweka tu Biblia chini unga itateremka, mambo itakuwa nzuri, lakini nadhani hiyo Biblia imekwama kwa mkono mpaka leo, hajaiweka chini. So ni mambo ambayo inatuhangaisha sana kama Wakenya. La pili, ukiongezea mzigo, naona pia serikali wana pendekezo la kuongeza karo ya university. So sielewi nia yao ni gani. Ni kama wanataka kupunguza wale ambao hawana kazi ambao wamesoma, kuongeza wale ambao hawana kazi ambao hawajasoma, kwa sababu sasa itabidi watu hawatakuwa wakienda shule, na sioni mwelekeo ambao unakuwa unatuelekeza, tunaelekezwa na hii serikali yetu.
Alafu kuna hiyo kulaumiana kwa serikali iliyodoka, ati sijui ilisarabatisha, na serikali imeingia inalaumiwa ati iliahidi maisha itashuka chini. Ukweli ni kwamba maisha itashuka chini kwa mwananchi wa kawaida, Mungu akilete tu mvua. Ndio maoni yangu.
Mimi kama Mkenya napitia maisha magumu, nimeona maisha imekuwa magumu, inabidi tufanye maandamano kwa watu wote ili tupate hiyo maisha.
Serikali ya Rais William Ruto imekuwa ikiponzwa na mrengo wa upinzani kufuatia kutotimiza baadhi ya ahadi walizotoa.
Fellow Kenyans, it is a well-known fact that this government has consistently lied to you and still continues to lie to you to date. Today, the Mama Mboga cannot pay rent. The boda boda can barely fuel their motorbikes. Our farmers have maize rotting in silos. Yet this government is hell-bent on feeding Kenyans.
Miezi 6 baada ya kuapishwa rasmi kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Samoei Ruto sasa anakumbana na kibarua kigumu cha kutimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni, mojawapo ikiwa kupunguza gharama ya juu ya maisha ambayo inazidi kuwasakama Wakenya humu nchini. Davis Mberia, Nairobi, Kenya.